Hakuwahi kuua mtu yeyote maishani mwake. Alitetea panga kwa panga. Hii ilikuwa ni sifa yake ya kipekee. Alishiriki vita takribani 10, lakini hakuwahi kuua mtu yeyote wala kukata kidole cha adui. Cha ajabu, kila mpinzani alikuwa anajaribu kumuua katika vita, lakini alikuwa anaishia kujitetea tu.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha tunafanya kambi ya malezi Mlimani Sita. Na muomba huyu msichana ajitambulishe, nikamuulize maswali kupitia kitabu Mtu Mkamilifu.
Kwa majina naitwa Husna Zuberi, natokea tawi la Mwaukoli.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano mwema kwa ajili ya wafalme. Toa mfano.
Moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mwadilifu sana, hakuangalia utajiri wala undugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata ufalme baada ya ushindi wa Maka. Hazrat Zaidi aliyekuwa kama mwanaye alikuja na maombelezi ya mwanamke mmoja aliyeiba ili asamehewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, watu wa kabla yenu waliuawa kwa sababu ya kutokuwa na maadili. Alisema, haki ya Mungu angeiba binti yangu Fatima, ningemkata mkono wake. Mbili, kisha wafalme wanadhani kwamba watu hupaswa kuhudumia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, sajidul qaumi khadimhum, yaani mtawala na kiongozi ni mhudumu wa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kiti maalum kwa ajili yake na hakuruhusu watu wasimame mbele yake na wanyenyekee sawa na wanavyotaka wafalme. Tatu, hakutumia mali ya serikali kwa ajili ya mahitaji yake. Siku moja alishika ngamia na kuwaonyesha masahaba zake nywele za ngamia na alisema, mimi si halali hata kuchukua hii nywele katika mali ya raia.
Kama kiongozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini?
Kikawaida kiongozi huwa anapenda starehe na anatafuta kila njia ili kurahisisha maisha yake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametendea haki ya kazi. Moja, alisalisha sala 5 kila siku na kila Ijumaa na kadhalika. Mbili, akiletwa kesi ya ugomvi alikuwa anasikiliza kila mtu kabla ya kutoa hukumu. Tatu, akimkuta mhudumu au mtumwa akifanya kazi alikuwa anamsaidia. Nne, alikuwa anawasaidia wakeze katika kazi za nyumbani. Tano, akiumwa mtu alikuwa anamuuguza na kumwombea bila ya kujali dini wala rangi. Sita, akifariki sahaba alikuwa na sahaba wake alikuwa anasalisha sala ya jeneza na kumzika. Saba, yeye alikuwa mfalme lakini alipoalikwa katika chakula na sahaba mmoja wa cherehani alienda mara moja bila kusita. Nane, alipozaliwa mtoto ama sahaba alikuwa anaenda kumsomea zala na ikama na kumwombea. Tisa, hakuwahi kuacha kazi ya leo afanye kesho. 10, alimsikiliza kila mtu hata aongee masaa mengi bila ya kumkatisha maneno yake na mwisho alikuwa anampa ushauri mzuri. 11, hakutaka kuacha mali ya Baitul Mala, yaani mali ya serikali, bali alikuwa anaharakisha kutafuta maskini na mafukara na kuwapatia. 12, akipata tende au zawadi alikuwa anawagawia zaidi kuliko yeye. Tatu, alikuwa anaandaa chakula cha wageni waliokuwa wanakuja kusali. 14, alikuwa anafundisha mafunzo ya wanajeshi na kuwagawia kazi na nasaha kama kanali au jeshi mkuu. 15, mara nyingi alishiriki katika vita na kuwa mtu wa mbele. Hakuwahi kuua mtu yeyote maishani mwake. Alitetea panga kwa panga. Hii ilikuwa ni sifa yake ya kipekee. Alishiriki vita takribani 10, lakini hakuwahi kuua mtu yeyote wala kukata kidole cha adui. Cha ajabu, kila mpinzani alikuwa anajaribu kumuua katika vita, lakini alikuwa anaishia kujitetea tu.
Vizuri sana, vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano kwa wanaume wanandoa. Toa mfano.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake 9, alioa wajane au watalikiwa ili awastiri na kuwajuza mambo ya dini. Kila siku kiratiba alikuwa anawatembelea na kuwapelekea mahitaji. Baada ya hapo alikuwa analala sawa na zamu ya mke mmoja. Alikuwa anawasaidia kupika chapati na kazi ndogo ndogo za nyumbani. Hakuwahi kuongea kwa sauti nyumbani kama wanaume wakiingia wenye nyumba wote wanakaa kimya kwa hofu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatabasamu sana. Akikutana na mtu mwenye huzuni alikuwa anamwachia na furaha. Akija nyumbani watu wote walikuwa wanafurahia kwa ujaji wake. Alipofariki wake zake walitamani Wawahi kukutana tena katika maisha ya akhera.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.